Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Awal ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotubariki afya njema, aliyotubariki kuweza kutizama tena jua, aliyotubariki kutupa maono na mtazamo na kufika siku hii na mwaka huu mpya wa 2021. Zote ni neema zake Mungu kwa sisi waja wake, kwa sisi viumbe wake, kwa kutusaidia kwa msaada wake ili tuweze kuishi salama hapa duniani na tuishi salama maisha ya kesho ya akhira. Zote ni neema za Mungu, alhamdulillah. Na tunaziomba sana na sana na zaidi ya sana rehema zenye upendo na amani zimfikie kwa ridhaa iliyo kwa takatifu iliyotukuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, insha Allah kwa mwaka huu wa mafanikio, insha Allah kwa mwaka huu wa matumaini mema, insha Allah kwa mwaka huu wenye maono mema, insha Allah kwa mwaka huu wenye wito wenye baraka kutoka kwa Mungu, insha Allah 2021 mwezi huu wa Januari uwe ni mwaka wako mafanikio, insha Allah uwe ni mwaka wako insha Allah wa kuondolewa maradhi uliokuwa nayo, wa kufunguliwa matatizo uliokuwa nayo na mahitaji unayohitaji, hajat alhawaij walqada, mahitaji mbalimbali na haja mbalimbali. Mungu akubariki, akutangulie, akusaidie, akunyoshee, akuponye, akutibu na aondoe kila mashaka na mashakili uliyokuwa nayo yanayokusumbua ndani ya mwili wako, ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo. Na kukaribisha mimi masha Allah Daktari Alhabibi An-Nakshi Bandi, nikiwa hapa nilipo kwa wakati huu kwa furaha na amani na upendo. Karibu sana. Kipindi chetu cha leo kinazungumzia uchawi kiongwe au bibi kiongwe. Bibi kiongwe neno hilo hilo, au uchawi kiongwe. Tupo katika ulimwengu wa tiba, tupo katika ulimwengu wa kujua maajabu ya wachawi na siri walizokuwa nazo wachawi. Bibi kiongwe au uchawi kiongwe, na hasa bibi kiongwe ndio maarufu, bibi kiongwe au uchawi kiongwe. Ulimwengu wa kichawi una mambo mengi. Ulimwengu wa kichawi umesheheni vitu vingi. Ulimwengu wa kichawi umebeba falsafa nyingi zenye maangamizi, silaha za hatari na silaha za kuangamiza ambazo la tubsar wala tura, hazionekani kwa macho wala hazionekani katika mandhari ya kawaida. Na huu ndio mtaani. Lau tungeona na tungetambua na tungehisi hapa na pale, yule na yule, ingekuwa ni utulivu na jibu tukalipata, kama tunavyoenda hospitali au tunapoenda kufanya vipimo au tunaponunua chochote kile. Lakini hivi vitu havionekani, la tura wala tubsaru fi uyuni nasi, havionekani katika macho ya wanadamu wa kawaida. Uchawi huu una hatari na una mandhari mengi. Uchawi huu una fitna nyingi. Uchawi huu una mambo mengi. Bibi kihongwe au uchawi kihongwe una vituko vingi, una mambo mengi yenye balaa na hatari ndani yake. Ukaa jopo la wachawi katika vikazi vyao, ima makaburini, kwenye mikuyu, mibuyu mikubwa, mihembe, wao wana wenyekiti wao, wana katibu, wana mweka hazina na wana mkuu wa roho mbaya na wana wachinjaji wa nyama za wanadamu wenzi wao. Wanakaa wanajadili vipi tutengeneze silaha mpya za kichawi. Wanatengeneza ibra, kwa maana ibratu, kwa maana ya sindano. Sindano hii inachanganywa na dawa mbalimbali za kichawi. Kila mchawi analeta dawa yake. Wapo ambao wanaleta mafuta ya kichawi ya binadamu, wapo ambao wanaleta ubongo wa binadamu, ubongo wa mnyama, wapo ambao wanaleta kikoromo cha simba tunaita kizinde, watu ambao wanaleta wanaita ngakitepo, watu ambao wanaoleta usembe, sembe mbalimbali za kichawi, wanaleta dawa mchanganyiko usiopungua 36. Siwezi kuzitaja zote kwa ujumla wake kutokana na wakati na mazingira yalivyo, lakini kiujumla wanatengeneza dawa hizo, wanazichanganya na vile vile wanaleta kutengeneza ibratu sihr, kwa maana sindano ya kichawi. Sindano hiyo ina hatari na imewachoma watu wengi hiyo. Wengi hawaamini, wanajua injection, sindano kwamba ni hospitali. Wachawi pia wanayo. Mbona unaamini wachawi wana ungo, wana ndege yao, Wana gari yao, wanapaa mpaka London, wanapaa mpaka Amerika, wanapaa mpaka Arabuni, wanapaa popote. Kwa nini pia na usiamini wana sindano? Wanayo pia sindano ya wachawi. Sindano hiyo umchoma mtu waliomkusudia, sio kila mtu. Na kuchoma usingizini au chomi barabarani, haichomwi mchana, la, ukiwa umelala umepumzika, hiyo ndio unachomwa sindano hiyo, ibratu sihar fi laili, sindano ya kichawi ya usiku. Na wengi hiyo wamepigwa nayo, wamedungwa nayo, wamewekewa kama ndui, wamewekewa kama alama, wamewekewa kama kisingizio, wamewekewa kama tego, wamewekewa kama chale tochi, wamewekewa kama muhuri wa moto wa kichawi, wamewekewa kama alama, wamewekewa kama kiashiria, wamewekewa kama kidude fulani ambacho wao popote watapokuwa watu wao ni adhabu ya kurogwa, adhabu ya kuteseka, adhabu ya kunyanyaswa. Je, hujawahi kuona mtu anasafiri anaenda sehemu nyingine, akiamka asubuhi mwili unamuuma, amekandwa kandwa kama ngano, kachezewa chezewa kama ngano, kaminywa minywa mwili wake, amelimishwa, amelima eka 5 huyo, kalima eka 10 huyo, au kalima eka 1 usiku pasipo kujijua. Je, hujawahi kuona mtu kaamka kanyolewa nywele sehemu yoyote? Je, hujawahi kuona mtu kaamka amechanjwa chanja kwenye mwili wake? Je, hujawahi kuona mtu kaamka kacharazwa kwa kwaruzwa, ana mikwaruzo inayotoa damu na mwasho au miwasho kwenye mwili wake? Je, hujawahi kuona mtu kapoteza nguo yake? Je, hujawahi kuona mtu kapoteza hadi nguo ya ndani aliyochukua hamjui na ilipoenda haijulikani? Je, hujawahi kuona mtu kapoteza vitu vingi vyenye thamani kwenye maisha yake na hajui aliyokuwa anafanya kitu gani? Sindano hii ni hatari na sindano hii ni maafa makubwa na watu wengi wamedhurika. Moja katika madhara yake, watu ambao wameathirika na sindano hizi ni wale ambao wamepigwa sindano hii wakapata maradhi ya uchizi. Almajnuni, uchizi, uchizi, uandawazimu, kupagawa, kuchanganikiwa. Ghafla mtu kayeuka akili, ghafla akawa majnun, ghafla akawa mtu ambaye hana akili. Pigwa nyungu huyo, atapigwa dua huyo, pigwa dawa, ndo kidogo salama salimin. Kwa mbali anaashiria kuwa mtu, kwa mbali alal baid, kwa mbali kabisa unajua huyu anaashiria kuwa mtu, lakini mtu huyu tayari alishavurugwa na bahati mbaya akili ikilogwa, akili ikipigwa sindano, akili ukichanganywa, wallahi mtu huyu anaweza akapona, haponi kabisa, atapata unafuu. Thubutu kupona kabisa inakuwa ni ngumu, unafuu tu, na wachache sana watakuwa wamepona kabisa baada ya kuwahi kutibiwa na wataalamu waliokuwa sahihi. Na sindano hii katika alama yake ya pili, kwa yule mtu ambaye amepigwa sindano hii hatari, mtu huyu ukataa tiba, ukataa ushauri, ukataa dawa, ukataa dua. Ukimpa dawa siku mbili tatu kaacha, dua siku moja mbili ameacha, na ukimpa dawa anatapika, anaharisha, dawa zinamkataa, hakubali kabisa. Na unaweza akatumia dawa labda wiki, wiki mbili, mwezi, anakataa. Yani wanamjia wale wachawi usiku, wanamwambia huyo mganga sio mkweli, mganga huyo hawezi kukutibu, mganga huyo anakula fedha zako, mganga huyo anakuongopea. Wachawi wanamjaza hayo mawazo kwenye kichwa chake, wanamjaza kwenye moyo wake mawazo hayo, na anaamini hivyo, sio kusudio lake. Ameloga na kulogwa, kalogeka, akamalizwa, anaamini hivyo. Ndo ghafla mtu apigi simu, mtu ghafla hataki tiba, kwenye dua haendi, kwenye tiba haendi, anakama mimi basi tena, anatafuta mtaalamu mwingine. Kazi yeye anamaliza waganga tu, anamaliza dawa, anamaliza tiba, anamaliza dua, kwa sababu sio kosa lake. Wanakuja wanamchochea, achana naye huyo, anakulia hela yako, huyo mbaya, hana maana. Kumbe ni mtu anayomsaidia, ndio mtu aliyompa dawa, ndio mtu aliyomfanyia dua, na ndio mtu anayomsaidia. Na ndio maana tiba nzuri, mgonjwa aende kwa mtaalamu akakae, aende kwa mtaalamu auguzwe na nduguye mpaka anapona, ndio anarudi nyumbani. Lakini kuna baadhi ya tiba zingine si ruksa kufanyika mbali, mtu yuko mbali, wewe mbali, inafaa, lakini zingine hazifai. Na hasa mtu mwenye sindano kama hii ya kichawi, kwa kipengele hiki cha pili, inakuwa mtu huyu utamsomea dua siku tatu nne, wiki anakata tamaa, wiki mbili hayupo. Hii sio kosa lake. Hii sindano pia kwa namba tatu, mtu ikimchoma pesa zinamkataa, pesa, maisha inamkataa. Wallahi hata ukimpa milioni 100 afanyie chochote, milioni 50 afanyie chochote, milioni 20 hafanyii chochote kile cha maana. Habari mpya hiyo. Hafanyi chochote wallahi, hatofanya lolote na kwa chochote chenye maana. Atapoteza muda na hela itapotea. Mtu huyu kapigwa ibra, Kapigwa sindano ya bibi kihongwe. Sindano ya bibi kihongwe hiyo ni ina hatari Sheikh. Ina hatari ndugu yangu, ina hatari mama yangu, ina hatari baba yangu, ina hatari ndugu yangu, ina hatari kaka yangu na ndugu yangu popote pale ulipo mpendwa duniani. Hilo ni tatizo la fedha kutokukaa. Unaweza ukatuma fedha watu wanakula, nijengeni hili watu wanakula, nunueni hiki watu wanakula, hili jambo. Yani fedha yako ni ya kuliwaliwa tu, ya kudhulumiwa dhulumiwa, ya kupoteza poteza tu. Haina baraka, haina fadhila, haina nuru, haina mwangaza na haifanyi jambo lolote lile katika maisha. Na hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya katika maisha yako. Hili ni jambo hatari la sindano ya bibi kihongwe. Bibi kihongwe au uchawi kihongwe, huu una sindano maalumu, ukipigwa nayo hiyo, ukiathiriwa mtu wewe huwezi kufanikiwa. Namba 4 ni sehemu ya maradhi kama vile ya HIV. HIV ipo, ina sababu nyingi, sababu yake zinafahamika ni nyingi, lakini kuna maradhi mengine ya virus, bakteria yanatengenezwa na hii sindano ya ibratu as-sihri, bibi kiongwe au uchawi kiongwe. Kuna maradhi yanaitwa UVP, Human Virus Papilloma au Papilloma. Ni maradhi katika maradhi yako vile vile, lakini maradhi mengine yanasababishwa na huyu bibi kihongwe au uchawi kihongwe ni maradhi ya bakteria, maradhi ya virus, virusi na bakteria ndani ya mwili wako vinavyotembea, vinatembea kushoto, kwenye moyo, mguuni, kichwani, moyo unalipuka, moyo unataka kuwaka moto, tumbo, maumivu ya tumbo, maradhi ya tumbo, maumivu ya mbavu kushoto, kitu kinahama upande wa kulia kinakuja kushoto, kinatoka kushoto kinahama upande wa kulia, chini ya mbavu unapata vichome vikali. Wengine hata kulalia ubavu wa kushoto hawawezi, wengine hata kulalia ubavu wa kulia hawawezi, wengine hata kulalia kifudifudi hawawezi, hata mgongo maumivu unavyopasua spinal cord hawezi kulalia mtu huyo. Haya ni mashaka makubwa. Hiyo ni sindano hiyo ya bibi kihongwe, ina dawa yake, ina dua yake, ina siri zake, ina ushauri wake, ina maoni yake, ina ushauri na nasaha mbalimbali ya kuweza kumsaidia mtu aliyoathirika na namba 4 hii ya bibi kihongwe au sindano kihongwe ambayo ni hatari zaidi katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Sindano hiyo ya mwisho namba 5, sindano ya bibi kihongwe al-ibra au uchawi wa kihongwe au bibi kihongwe, mtu kuathiriwa na maradhi ya majini, yani mashaitani, yani maifrit kichwani, ana mashaitani, ana majini, huyo hatari. Mara ana jini kibibi, ana jini sharifu, ana jini bedui, ana jini asadi, ana jini maimuna, ana majini huyo asiyopungua mengi. Na yote mengine anamwambia mimi mzuri, mimi sharifu mzuri, nimetoka Maka, mara mimi bedui. Wote hao waongo, wote ni wavurugaji hao, na wote wanataka kumchanganya tu. Mara mengine ya kichawi, mtu huyu kichwa kimejaa maruhani, kichwa kimejaa majini, majini yamejaa kwenye mwili wake, hawezi kuwa na baraka, hawezi kuwa na fadhila, hawezi kutulia, swala yake haiwezi kawa ni nzuri yenye kubul, ibada zake haziwezi za kubul, maana kichwa kenyewe kimetawaliwa na majini. Anapandisha Sharifu, Bedui, Makata, Ankisi, Maimuna, Ashki, Kibwengo, Wabara, Wapwani, nani, jini Maaba, ana majini 30 mtu mmoja. Haya anasema majini mazuri, haya anasema mabaya, haya yanamlinda, haya machafu. Wote lao ni moja hawa, hakuna wa kulinda wala wa kutunza. Mwenye kulinda ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kututunza ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye huruma ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaojua mwisho wetu na mwanzo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mashetani wa kijini, wamekuchezea ndugu yangu, wamekuingia kwenye mwili wako, wanakudanganya, ima kukutoa katika njia ya haki, kukuingiza katika moto, kukuingiza katika shirki, kukuingiza katika mabaya na kukutia katika kufuru, na mwisho wako utakuwa mbaya. Mwisho wa kutolewa roho yako lazima utakuwa ni mbaya tu, kwa sababu ndani yake utakuwa na ibada ya majini. Leo wangapi wanaswali kwa amri ya majini? Wangapi wanavaa pete kwa amri ya majini? Na wangapi wanavaa shanga au wanavaa ngozi ya mbuzi kwenye mikono yao kwa amri ya majini? Wangapi wanavaa kanzu nyeupe, vilemba vyeupe kwa amri ya majini? Na wangapi wanavaa majuba meupe, vitambaa vyeupe kwa akina mama, wanaitwa waswaliina, wanaswali na maguo meupe misikitini, salatul jumaa, kwa amri na idhini ya majini. Hii ni mtihani uliokuwa mkubwa. Jini hana amri, jini hana idhini, jini hana mwongozo, jini hana nuru, jini hana yake. Muongo huyo anakuongopea tu, anakudanganya tu, wallahi, anakutia katika fitna. Unaweza ukawafanyia watu dua, wengine wanafanya dua za uongo na kweli, watu wanajaa na watu wanapona. Unashangaa mtu Qur'ani hajaisoma, dua zenyewe hazijui, madrasa hajakaa, anaombea watu dua wanapona. Wanapona kwa idhini ya shetani, anawapa dua wanapona, wanapona kwa idhini ya majini, sio idhini ya Allah. Huo ni mtihani tu.
Vile vile, na anapata pesa, anaweza akana maisha mazuri kwa idhini ya sheitani, sio kwa idhini ya Allah. Ni hizbu sheitani, sio hizbullah. Mwisho wake huyu mtu unakuwa ni mbaya, anaweza akafa mshirikina, anaweza akafa akakosa shahada, na anaweza akafa aliyakuwa sio mu'min, si Muislamu, kwa sababu amezama katika shirki na amezama katika kuwanyenyekea na kuwatii majini na mashaitani na kusikiliza amri zao. Mambo haya katika tiba hayafai, kwenye Uislamu hayafai, maisha ya kawaida hayafai. Utawala wetu ni wa Mungu, mfumo wa Allah, mfumo aliotuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo utakuwa salama. Lakini hizi sindano mbaya hizi huwa wanapigwa watu, wanaingiziwa ushetani wa kupandisha, ushetani wa majini. Utakuta mtu maana anajua pale pana msiba, anajua pale pana ajali, pana matatizo, na ukiamka kweli ni ajali, na ukiamka kweli pana msiba, ukiamka kweli kapata dawa. Mtu huyu ana karama, amejaliwa, ana majaliwa, ana karama. Hizo ni karama za mashaitani na majaliwa ya kishetani kwa kumpotosha yeye na kumdhalilisha na kumwacha Allah, na mwisho wake lazima utakuwa mbaya tu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya ni maisha tunapita, lakini mbele tutakutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usikubali kukutana na Allah hali wakuwa kichwa chako kina maruhani, kina majini, na we ni mganga wa majini, we mganga wa maruhani, mganga wa mikoba, mganga wa jadi. Hayo mambo yatakusumbua siku ya Kiyama, yatakusumbua kwenye kaburi, yatakusumbua siku ya kutolewa roho yako, siku yako ya mwisho. Tafuta njia sahihi, ujitibu sahihi. We mwenyewe unaumwa kabla ya kuwatibu watu maradhi yao, ujitibu uwe salama. Usikubali amri ya mashaitani na amri ya majini. Bora ufe upoteze uhai kwa kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kutii amri ya Maimuna, Makata, Bedui, Simba, Asadi, Sharifu, Jabari, sijui jini gani, wabara kaskazini. Havifai na hawana maana, ni wapotoshaji, wadhalilishaji na watu ambao viumbe ambao watakuingiza katika kufuru na balaa. Hii namba 5 hapa ndio mwisho. Sindano hii ukipigwa unaathiriwa na maradhi haya ya kishetani. Wadogo anawaingia, wakubwa anawaingia, na watu washagombana kwenye familia zao, washaachana kwa kuamini majini na uchawi. Yanaongea ukweli, majini ya kiruhani, maifrit, maruhani yanaongea uongo na kupotosha tu na kuchezea akili za watu na mioyo yao. Tafuta tiba iliyokuwa salama. Nakupa moyo, usikate tamaa, uliokuwa mbali na karibu, jitibu iliyokuwa njia sahihi, jitibu katika njia mbalimbali, jitibu katika njia ambayo wewe hii iliyokuwa salama na ni sahihi mbele ya Allah, ili uweze kuwa salama. Usikate tamaa, kila maradhi yanatibika isipokuwa uzee na kifo. Wabillahi tawfiq.